Leo ni Februari 10 mwaka 2023, Ijumaa ya leo, Ijumaa tukufu ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, kwa sababu neema na utukufu bado unasalia kwake, alitubariki kila kilicho kuwa chema kwa siku hii ya leo. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Karibu tutazame taarifa mbalimbali za magazeti ambazo zimechukua kasi kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti kwa siku hii ya leo. Kubwa zaidi tukitazama kuelekea kwenye weekend ya kimataifa ambayo mnyama Simba Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba vitani kesho dhidi ya Horoya AC kutoka kule nchini Guinea, wakati wananchi Dar es Salaam Young Africans vitani Jumapili kule nchini Tunisia dhidi ya US Monastir katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu tuanze kutazama taarifa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo. Kubwa zaidi nikianza na gazeti la Mwanasport, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, kama ambavyo unalishuhudia ukurasa wake wa mbele, wananchi Dar es Salaam Young Africans, taarifa kutoka kwao. Mwanasport wanasema muda aachiwa show ya Tunisia, Aziz Ki Minoti, Job Aziz Ki Job wajazwa minoti, Nabi apata dawa ya baridi kali. Aziz Ki Job wajazwa minoti, Nabi apata dawa ya baridi kali. Mchezo wa kombe la shirikisho kama nilivyokujuza kwamba ni kesho Jumapili majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Robertinho anasema Saido ni pigo ila msikonde. Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwamba anawaambia Saido ni pigo kumkosa lakini msikonde. Amaliza bifu la Kapombe Mwenda. Kulikuwa na bifu gani kati ya Kapombe na Mwenda? Gazeti la Mwanaspoti linalo habari hiyo kwa undani wake. CAF leo Ijumaa ni Raja Casablanca dhidi ya Vipers saa 4 usiku kule nchini Morocco. Na mechi hii ni mechi ambayo ipo kwenye kundi la wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wakati chama la wana hesabu kali, Mzizima dabi ipo pale pale, ni Lunyasi mnyama mkala mwituni Simba dhidi ya Azam Football Club kama ambavyo unashuhudia hivyo. Matola akabidhiwa striker, Yakuba Ihefu ipo hivi, Man United itasubiri sana. Taarifa hizo kutokea ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti kama ambavyo limeandika kupitia taarifa zake kwa siku hii ya leo ya Ijumaa ya Februari 10 mwaka 2023. Na hili ni gazeti la Champion na lenyewe pia ni mahususi kwa habari za michezo na burudani kama ambavyo nashuhudia hivyo. Mwamba huyo hapa Profesa Mohamed Nasreddine Nabi na koti lake zito namna hii kama ambavyo namshuhudia hapa. Alafu yeye anasema taarifa ni kwamba baada ya kuwasoma Monastir, Nabi anasema nimewaona wamekwisha. Amewaona na wamekwisha. Afichua ubora na upungufu wao, aongeza program za mazoezi Tunisia. Yanga wataja sababu za ushindi Tunisia, wakati Brazil amwandaa Saido kuwaua Waarabu, awaongezea hasira mastaa Simba. Sako akoleza moto Simba. Baleke aandaliwa kuwamaliza Horoya. Baleke aandaliwa kuwamaliza Horoya, wakati Morrison aanza tizi kimya kimya. Morrison aanza tizi kwa siri. Ndivyo ambavyo linasomeka gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mbele Ijumaa ya hii leo. Na kama ambavyo nimekujuza, ratiba ya Yanga dhidi ya Monastir ni Jumapili saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki kule nchini Tunisia. Ni hivyo ambavyo imeandika gazeti hili la Champion kupitia ukurasa wake wa mbele, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Naomba nitazame gazeti la Mwanasport, gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma ambao ni mahususi kwa habari za michezo na burudani kama ambavyo unashuhudia hivi gazeti la Mwananchi. Wenyewe wanasema Yanga kucheza katika baridi kali. Yanga kucheza katika baridi kali kama ambavyo unashuhudia hivyo, wakiwa kwenye mazoezi na makoti ya hali ya juu. Yuko hapa mlinzi wakati Dickson Job, kiungo Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho, wakati Robertinho akesha akisoma Horoya. Na taarifa ya big match ni kesho Jumamosi majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Alaskana. Saa 10 jioni ni kwa saa za kule Afrika ya Magharibi, wakati Jumapili saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki ni mechi kati ya Yanga Afrika dhidi ya US Monastir ambayo Yanga Afrika wenyewe watakuwa ugenini. Ndivyo ambavyo shuhudia na kutazama taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tumezishuhudia kwa siku hii ya leo, Ijumaa ya leo, ikiwa zimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti.